Karibuni Watanzania, leo nitazungumzia kuhusu sheria za barabarani za usalama katika vyombo vya moto, sana sana pikipiki au hujulikana kama bodaboda. Vifo vingi hapa Tanzania hutokea kwa sababu za ajali vya vyombo vya moto, haswa haswa pikipiki. Hii kutokana na kuto kufahamu sheria za barabarani, kuto kufahamu wakati gani wa kujua kuwa unatimiza majukumu yako kama dereva au kama abiria vile vile. Tukiangalia katika chombo cha moto, lazima dereva akague chombo chake cha moto kama ni gari au kama pikipiki. Napenda niongelee katika pikipiki, madereva wengi sana hawakagui vyombo vyao vya moto katika pikipiki. Je, ni salama? Kwa kuangalia injini, matairi na kiujumla chombo chao kabisa cha moto cha pikipiki huwa hawakagui kiundani zaidi. Hawafanyi marekebisho pale wakibaini kuwa chombo cha moto hicho ni kibovu. Pili, madereva wengi sana huwa hawajifunzi uendeshaji mzuri wa pikipiki kwa kutokana kuwa hawafuati sheria za barabarani. Tukiangalia alama za barabarani, madereva wengi sana wa pikipiki hawazitambui. Tukiangalia uendeshaji wao, maanake spidi ambao wanatembelea nayo ni kubwa mno, ambayo inasababisha kuwa kukwepa ajali au kukwepa tukio lolote kwa upande wao huwa unakuwa ni ngumu zaidi. Cha tatu, madereva wengi huwa hawapendi kujilinda, kwa kumaanisha kuwa una nguo kama dereva anatakiwa awe amevaa, manake kabla hujawasha chombo chako cha moto lazima uhakikishe dereva chini uwe na raba, koti, jinzi pamoja pia na kofia ya pikipiki, manake elements. Sasa madereva wengi huwa hawapendi kuvaa hivyo vitu, huwa wanavaa wanavyotaka yeye. Sasa husababisha kuwa pale anapotokea itilafu barabarani yoyote huumia kwa haraka zaidi sana na kupata majeraha makubwa zaidi sana kutokana tu na uzembe wao wa kuto kuvaa au kuto kufuata masharti kama dereva kwa kipindi hiko. Pia idara ya ulinzi na usalama kwa kumaanisha polisi huwa pia wanafungia macho matukio kama hayo. Sio wote, ni baadhi ambao wanafungia macho matukio kama hayo, hawafanyi majukumu yao kama wizara hiyo. Kwa hiyo tukiangalia kuwa lazima pale dereva anapokamatwa lazima aeleze, akaguliwe vizuri, manake aonyeshe leseni yake, ahakikishe chombo cha moto hicho vina vibali vyote, manake kuwa kuna kadi hiyo ya pikipiki pamoja na ushuru wameulipia kuhusu hiyo pikipiki. Hivi vyote lazima vizingatiwe vyote, ili tuweze kuokoa vifo vya Watanzania. Lakini vile vile inabidi tukumbuke kuwa pikipiki au chombo hicho cha moto ni wakina nani ambao wanatakiwa kupanda. Watoto hawatakiwi kupanda pikipiki kwa sababu katika kujishika kwao inakuwa ni ngumu, na hivyo basi ili kuepusha changamoto yoyote kutokea katika au tatizo lolote kutokea kwa watoto wao, Basi hawatakiwi kupanda pikipiki kwa sababu chombo hicho cha moto kina matairi mawili tu. Lakini hiyo imeelezwa wazi katika sheria ya pikipiki au chombo hicho cha moto. Lakini chombo hicho cha moto kinatakiwa kipandwe na watu wawili, sio watatu, sio wanne, sio watano, kwa sababu chombo hicho kimetengenezwa maalum kwa kupanda na watu wawili ili kuepusha ajali barabarani. Vile vile ajali zingine zinasababishwa na dereva, lakini vile vile ajali zingine zinasababishwa kutokana na madereva ambao wapo au ambao wanaendesha magari, manake magari ambayo yana matairi manne au zaidi, udharau wenzao ambao wanaendesha chombo cha moto cha pikipiki ambacho kina matairi mawili. Hivyo basi hata kama wapo sahihi, huoa mara nyingi huwasababishia ajali za makusudi kwa kuamini tu kuwa madereva wa pikipiki ni wazembe siku zote. Hivyo basi tunatakiwa tukemee kwa pamoja juu ya hiyo tabia kwa madereva kama hao wakibainika, na sheria zinatakiwa zifuatwe wazi. Kingine na cha mwisho, lazima kama serikali au kama mtazamo wangu kuwa lazima tufungue vyuo tofauti tofauti au taasisi tofauti tofauti za ambao mtu yoyote anaweza akaendesha chombo hicho cha moto cha pikipiki, kupata mafunzo maalum katika chuo hicho na kupewa cheti maalum katika chuo hicho kuthibitisha kama dereva bora. Kwa hapa Tanzania kwa vyuo hivyo vipo vichache sana, hivyo basi tunatakiwa tuviongeze viwe kama vyuo ambavyo watu wanaendesha magari au chombo cha moto cha magari tofauti tofauti. Basi tunatakiwa tuwape heshima kubwa pia kwa madereva wetu wa pikipiki. Nashukuru sana, asanteni na karibuni katika kipindi chetu kingine cha Darasa la Sheria. Asanteni.